Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sababu tuna muda mchache tu, Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu aniongoze. Tunayo mambo mengi sana kujifunza, lakini hatuwezi tukapata muda wa kujifunza yote, lakini tutachukua mambo ya msingi tu ambayo tunaweza tukajifunza na mtu akaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda sana kujifunza. Hakuna kitu ambacho ni kizuri sana kama kujifunza. Ukisikia kwa nini watu wengi sana wamekumbwa na mitazamo au wamekumbwa na mitazamo hasi au wamekumbwa na nguvu na ushawishi wa manabii, kwa sababu watu hawapendi kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi sana tunapata kwenye kujifunza, na ndio maana mchungaji anapokuambia uje siku ya Ijumaa, njoo ujifunze. Siku ya vijana, njoo ujifunze. Ni jambo zuri sana. Kuna baadhi ya mambo hautaombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya mambo unatakiwa ufahamu tu, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unalaumu watumishi wa Mungu au ukaona kama vile Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Yamkini kwa sababu hutaki tu kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unaweka muda wako kwa ajili ya kujifunza, ninakuhakikishia kabisa kuna majibu ndani ya kujifunza. Amen. Hata leo pia Mungu atazungumza na sisi. Kaa tayari tunaposikiliza, Roho Mtakatifu atusaidia. Kwa wasionifahamu, naitwa Mwalimu Francis Baraka, ni mwalimu ambaye nipo kwenye idara ya watoto hapa EAGT MBANDE Kiseko, kwa ajili ya wasionifahamu. Lakini pia nimeteuliwa na idara ya watoto kwamba nisimame siku ya leo kwa ajili ya kufundisha somo hili la leo. Tutajifunza habari ya malezi sahihi ya mtoto. Andika malezi sahihi ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you, Holy Spirit. Malezi sahihi ya mtoto. Andika. Watu wakishasikia mambo ya malezi wanafikiri labda yaani upako utakuwa ndo ule ule. Amen. Upako utakuwa ndo ule ule na Mungu atatendea vile vile. Tunapozungumzia habari za malezi ni kuweka attention kwa wewe ambaye tayari una mtoto, hata ambaye huna mtoto. Wewe ni kijana pia utakuwa mzazi siku zinazokuja. Wewe ni binti, utaolewa, utakuwa na mume, utapata watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo hili hapa kila mtu anastahili kulisikiliza. Haijalishi ni mtoto mdogo, haijalishi ni kijana, haijalishi ni binti, haijalishi mama, haijalishi baba. Kila mtu anastahili kusikiliza kwa habari ya malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusipojifunza mambo mengine tunaweza kuwa tunalaumu, tunafanyaje, tunafeli kwa kuandaa watoto vizuri, ni kwa sababu hatuna maarifa. Biblia inasema kwamba maana mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Mungu atufundishe tupate faida kwa habari ya malezi juu ya watoto, malezi sahihi ya mtoto. Yapo malezi ya aina nyingi sana ambayo tulionayo. Kuna malezi ya kimwili, malezi ya kiroho, lakini malezi mengi ambayo yanaasisiwa na taasisi mbalimbali za Tanzania hapa tunajua. Lakini sisi hapa tutakuwa tuna malezi sahihi kwa habari ya mtoto, hasa itakuwa ni sehemu ya mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unanielewa? Punga mkono kidogo. Amen. Amen. Basi malezi sahihi ya mtoto. Malezi ni nini? Kwanza tuzungumze habari za malezi. Unaweza kuandika, malezi ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua, kukubalika na kushiriki katika shughuli za kijamii. Ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua, kukubalika na kushiriki katika shughuli za kijamii, mkato, kiutamaduni, kwa kumlinda, kumjamiisha na kumpatia huduma za msingi kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Malezi ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua, kukubalika na kushiriki katika shughuli za kijamii, kiutamaduni, kwa kumlinda, kumjamiisha, yani kumshirikisha katika mambo ya kijamii, kumpatia huduma na kumpatia huduma za msingi, yani huduma za kiroho na za kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo malezi ambayo nini maana malezi? Maana yake maana halisi ya malezi tunaweza tukatumia maana hii hapa. Na tunapozungumzia habari za malezi, hatuzungumzii tu habari za chakula. Malezi ni zaidi ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Malezi ni zaidi ya mavazi. Wazazi wengi sana huwa wanafikiri kwamba tunapozungumzia habari za malezi moja kwa moja wananotice kwamba Ni kwa habari tu ya mavazi na maradhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Malezi ni zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo habari za maradhi na mavazi ni sehemu pia nini ya malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malezi ni beyond, zaidi ya hapo. Unaweza kusema kwamba sasa mwamba anakuja kufundisha habari za malezi. Kuna kitu kipi ambacho kifahamu kwa habari ya malezi? Kuna kitu kipi ambacho kifahamu na kuhakikishia, kwa sababu yamkini umekariri katika eneo moja tu la malezi, lakini lipo eneo kubwa sana ambalo ukitumia unaweza kumwandaa mtoto wako vizuri katika makuzi ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naeleweka jamani? Amen. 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 Thank you. Basi tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari ule wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Thank you Lord. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5 tutasoma mpaka ule wa 7. Biblia inasema kwamba na umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani na ulalapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maneno haya ninayokuagiza uyaandike, uyatunze, lakini pia uwafundishe watoto wako kwa bidii. Biblia inaposema kwamba uwafundishe watoto wako kwa bidii, anakukumbusha kwamba ni namna gani ambavyo Mungu anathamini watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakukumbusha ni namna gani ambavyo Mungu anathamini kizazi na kizazi. Yaani unapoona injili inaendelea mpaka sasa hivi ni matokeo ya urithishaji. Tulipokea kwa baba zetu na sisi tunawarithisha watoto wetu, kwa watoto wetu, kwa watoto wetu, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akasema kwa bidii uwafundishe, maana usipowafundisha injili itapotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipowafundisha injili itapotea na maadili sahihi ambayo yalikuwa yakiendelea katika jamii husika yatapotea. Kwa hiyo kusudi tusiweze kupoteza maadili husika, lazima tuwafundishe watoto kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 13. Kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 13. Biblia inasema kwamba Mithali sura ya 4 na mstari wa 13, Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kiswahili inasema kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Lakini Biblia ya Kiingereza imetumia neno instruction. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ya Kiingereza imetumia neno instruction. Take fast hold the instruction. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno instruction linamaanisha maelekezo. Amen. Maelekezo. Sasa sisi huku tumetumia Kiswahili elimu, lakini wao wametumia maelekezo. By the way, yamkini walimaanisha maelekezo, lakini elimu pia tunapata maelekezo ndani yake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkamate, kamata maelekezo, maana ndio uzima wako. Maanake unapokuwa unamwelekeza mtu au unafundishwa, unasikiliza maelekezo, uzima wako utapatikana kutokana na yale maelekezo unayopewa, aidha na kiongozi, aidha na kuhani, au mtu yeyote ambaye anafaa kukupa maelekezo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kunufaika, ili uweze kuwa na uzima, lazima ukubali kusikiliza maelekezo, instruction. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema mkamate, kamata sana maelekezo unayopewa. Kama ni mtoto akamate sana maelekezo. Nani atakayefundisha na kumpa maelekezo? Maana yake ni mzazi ndiye atakayempa maelekezo hayo. Amen. Maana ndiyo uzima wa mtoto. Haleluya. Katika vitu vya msingi sana ambavyo ni vya kuzingatia kama kanisa au mzazi mmoja mmoja, ni vizuri akazingatia pia swala la kuandaa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuandaa watoto wake. Usipoandaa watoto wako, madhara yake utajitengenezea mizigo baadaye. Amen.
I know, najua kwamba watu wapo tunahitaji watoto na wengine wanahitaji wafunguliwe matumbo yao, lakini changamoto ya watu wengi sasa, wakishapata watoto wanasahau kuwalea watoto katika misingi ambayo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kuna kitu cha msingi sana cha kuwekeza tena kama mzazi ni kuwalea watoto katika msingi ambao ni sahihi, ili kusudi kukataa yale madhara ambayo yanaweza yakaja baadaye yakasababisha mzigo katika uzee wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Punga mkono. Unanisikiliza kweli? Amen. Kwa hiyo lazima mtu akubali kuwekeza maarifa na maelekezo kwa mtoto ili kusudi aepuke gharama ya baadaye. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu hii, andika kitabu cha Zaburi sura ya 11 na mstari wa 3, utasoma kwa muda wako. Biblia inasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Kama msingi wa mtoto ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wajenzi wanafahamu umuhimu wa msingi. Uimara wa nyumba upo kwenye msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uimara wa mtu yeyote upo kwenye msingi. Kama msingi ukiharibika, ule uimara hautakuwepo kabisa. Amen. Amen. Kama msingi ukiharibika, ule uimara hautakuwepo. Thank you Jesus. Mithali sura ya 10 na mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba mlee, amini, anasema mwana mwenye hekima. Mithali sura ya 10 na mstari wa kwanza, some kabisa. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzigo wa mamaye. Mwana mpumbavu anakujaje? Ni baada ya malezi kuwa aborted, malezi kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani tuwe na Wakristo wenye nguvu, tunatamani tuwe na viongozi ambao watasimamia nchi yetu kwa ufasaha, lakini msingi wa viongozi tunaupata katika utotoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tuna viongozi ambao kwa sababu walilelewa vibaya na wamepata nafasi katika nchi ya Tanzania au nchi yoyote, madhara yake tunasikia rushwa, madhara yake tunasikia vita vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii yote ni kwa sababu ya misingi. Ile misingi iliharibika. Misingi ikiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwana mwenye hekima anamfurahisha baba yake, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Nadhani Biblia imesema hivyo kwa sababu mama ana nafasi kubwa sana kukaa na mtoto. Kwa anakuwa mzigo kwa sababu ameshindwa kumlea na kuachilia maadili kwa mtoto ipasavyo. Ni kweli baba pia anahusika, lakini mara nyingi sana watoto wapo karibu na wazazi wao, wanashinda na wazazi wao, baba zao mara nyingi wapo kazini. Kwa kusema ni mzigo kwa mamaye, maana yake ni kwamba atakuwa mzigo kwako, kwa sababu asilimia nyingi utakuwa pamoja na yeye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tufanye nini? Kama tunajua kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama kanisa, jukumu letu tunajua kwamba watoto wetu wametoka kwa Kristo. Kwa hiyo mwenye watoto ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa tumkabidhi Kristo aweze kuwalea watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa tumkabidhi Kristo aweze kuwalea watoto, kwa sababu kwa akili zetu tunaweza tukawalea, lakini kama hakuna msingi wa Kristo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo wanasemaje hivi? Mtu ambaye hajaokoka anaweza akawa mmiliki fedha, mali na vitu vingi sana, si ndio? Lakini nakuhakikishia pamoja kwamba ana utajiri, hatakuwa na amani. Mtu ambaye hajaokoka, si ndio? Hatakuwa na amani. Kwa nini? Amani kamili inapatikana kwa Kristo tu. Mifumo ya mwanadamu imeumbwa ili kusudi ishiriki ulimwengu wa roho ambao ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aweza kuwa na amani kama atashindwa kuenda katika misingi ya Mungu wake.
Vivyo hivyo, kama mtu atakuwa amepata mtoto, ni kweli utamlea, ni kweli utafanya jitihada mbalimbali kwa ajili ya malezi, lakini kama usipomtoa kwa Kristo haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitawezekana. Mafundisho kama haya watu wengi sana huwaga hawapay attention sana kuyasikiliza kwa habari ya watoto. Wanakuja kusikiliza pale ambapo matokeo mabaya yametokea kwa watoto zao, lakini bora kuwa unasikiliza kwa makini, aidha ni kijana, aidha ni mtu yote ambaye uko hapa, usikilize. Hata mwenyewe hapa nasikiliza, mimi mwenyewe hapa sina mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ameniamini, ameona naweza nikazungumza kwa habari ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza kitu hiki hapa unajifunza. Hata mimi najifunza, najua one day nitakuwa na watoto, itatakiwa niwalee katika misingi inayostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo pamoja kwamba tutakuwa tunawafundisha au tunawachapa au tunafanyaje, lakini msingi mkubwa tumkabidhi nani? Kristo, ili kusudi kukataa madhara ambayo yanaweza kutokea. Tunasikia watoto wengi wamekuwa lakini wanaathiriwa na vitu vya kijamii, mambo mbalimbali yanawaathiri, ni kwa sababu ya malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto ana hatima kama ulivyo na hatima wewe. Katika ulimwengu wa roho, mtoto ni mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto ni mtu mzima katika ulimwengu wa roho. Utofauti wako na mtoto ni huo mwili wako na akili zako tu, kwa sababu tayari umeshapata maarifa, lakini hakuna utofauti kati ya wewe na mtoto katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mtu halisi katika ulimwengu wa roho na mtoto ni mtu halisi katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, kuanzia mstari ule wa 5 mpaka 7, Biblia inasema kabla sijakuumba, kabla ungali tumboni mwa mama yako nalikujua. Mungu anamwambia Yeremia kwamba nalikujua na nimekuweka juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yeremia maono yake yaliandaliwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Amen. Kwa Yeremia alikuwa mtu mzima katika ulimwengu wa roho hata kabla hajatokea. Kwa hiyo mtoto unaweza kumuona ni tetute hapo, lakini ile spirit katika ulimwengu wa roho sio tetute tu, ni kiongozi fulani katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mzazi anapokuwa amefeli kumwandaa mtoto, anapoteza hatima ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, Biblia inasema kwamba Yohana alipakwa mafuta, yani alijazwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. Haleluya. Yohana alijazwa mafuta Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. My God. Luka sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Kutakuwa na muda wetu, sitasoma vitabu, wewe andika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika. Nitasoma lakini andika. Luka sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15. Kwa hiyo Yohana, Biblia inasema kwamba alijazwa na nguvu za Mungu akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa jiulize swali, kama Yohana alijazwa na nguvu za Mungu akiwa tumboni mwa mama yake, kipi kingetokea kama wazazi wake wasingemlea katika njia inayompasa mtoto? Maanake Yohana asingeweza kutengeneza njia ya ujio wa Yesu. Umenielewa? Biblia inasema kwamba palitokea mtu mmoja jina lake Yohana. Huyu hakuwa nuru. Hakuwa nuru. Ni sawa alitumwa na Mungu, hakuwa nuru, lakini kazi yake alikuja kutengeneza njia ya nuru halisi ambayo ndio Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Yohana asingeelewa vizuri, kuna uwezekano mapokezi ya Yesu yangekuwa si mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yohana alipakwa mafuta alikuwa rasmi kwa ajili ya kumpokea Yesu. Ndugu zangu, kanuni ya Mungu huwa haibadiliki. Unaweza kusema kwamba kwa kuwa ni Yesu, angekuja tu kwa sababu ni Yesu. Kanuni ya Mungu kwa mwanadamu huwa haibadiliki. Mungu anajifunua, lakini Mungu anajifunua kupitia wanadamu. Mungu anazungumza, lakini Mungu anazungumza kupitia wanadamu. Mungu anawaelekeza, anawabariki watu, lakini anawabariki kupitia wanadamu hao hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sehemu ambayo labda tumekusikia kwamba Mungu mwenyewe amekuja Chukua ugali hapa ule, au chukua gari hili hapa, anakwambia mwanangu nitakupa gari, si ndio? Lakini gari itatoka kwa mtu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari itatoka kwa mtu. Mungu atatumia mtu kukuwezesha upate gari, lakini sio kukupa gari. Atakupa gari, ataachilia shauku kwa mtu, ndio kutoa kwake inapitia watu. Ndio kanuni ya Mungu hiyo. Kwa hiyo kama Yohana asingelelewa katika misingi sahihi, mission ingefeli. Ingekuwa ni ngumu sana. Ni kweli Yesu angezaliwa, lakini kungekuwa kuna mission ambayo ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu asingeeleweka, maana Yohana alianza kutangaza habari za ujio wake na ubatizo, lakini Yesu asingeeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu alilelewa na wazazi wake vizuri, tukapata matokeo ya Yesu Kristo. Amen. Japokuwa Biblia inatuambia kwamba Yohana alikaa muda mrefu sana porini kama Elia, sawa, alikuwa na roho ya Elia, lakini mwanzoni alilelewa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba wao zamani, enzi za kina Yesu, ili mtu aonekane amekuwa matured, itakiwa awe na miaka 30. Amen. Ili mtu aonekane kwamba ndo kijana, sisi hapa ni miaka 18. Ila wao zamani, ili mtu aonekane ni mtu halisi sasa, anaweza akafanya huduma, akafanya mambo makubwa mpaka awe na miaka 30. Lakini sasa maanake huyu hapa mtoto huyu nani Yohana alilelewa kwanza na wazazi na baadaye ndio akaenda porini kwa ajili ya kufundishwa zaidi na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiseme mtoto ameshindikana. Mtoto wote ashindikani. Anayeshindikana ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeshindikana nani? Ni mzazi. Uwezo wa mtoto uko mikononi mwa mzazi. Uko mikononi. Hawezi akaamua kitu ambacho kipo nje na matakwa ya mzazi, mpaka mzazi mwenyewe amenyamaza nini? Kimya. Kwa mpaka mtoto anafanya kitu fulani ni mapenzi sometimes ya mzazi mwenyewe ameamua kufanya go ahead, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtoto hawezi akashindikana. Hawezi akashindikana. Kwa nini nakwambia hawezi akashindikana? Hawezi akashindikana kwa sababu ukishindwa katika ulimwengu wa mwili, najua mnawachapa watoto, mnawaonya, mnawaambia. Ukishindwa katika ulimwengu wa mwili, tunahamia katika ulimwengu wa roho ambao mtoto alitengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo kunaweza kukawa kuna nini? Kuna msaada. Kwa hiyo swala la mtoto kushindikana ni jambo ambalo haliwezekani. Mithali sura ya 19 na mstari wa 18. Mithali sura ya 19 na mstari wa 18. Biblia ya Kiswahili inasema hivi: mrudi mwanao, kwa maana liko tumaini, wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Ha? Mrudi mwanao, kwa maana liko tumaini. Liko tumaini kwa mti uliovunjika au uliokatika ukamea tena na kuchipua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ishu ya malezi ya mtoto inategemeana na vile ambavyo mzazi mwenyewe ameamua. Haleluya. Haleluya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasaikolojia wanasema kwamba mtoto ni kama memory card, diski. Memory card unapoinunua dukani haina kitu kwenye diski ile. Hakuna nyimbo, hakuna kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu kabisa. Lakini memory card itapokea kile kitu ambacho wewe unataka kiwemo ndani ya nini? Ya memory card. Kama utaweka nyimbo fulani, zile zitaingia tu. Haijalishi umeweka nyimbo gani, zitaingia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kichwa cha mtoto ni kama CD disk au memory card. Kile kitu ambacho unataka kiingie ndani ya mtoto kitaingia. Utake usitake kitaingia. Kama utawekeza muda wako katika mambo ya kanisani, kitaingia. Kama utawekeza katika muda wako kwenye mambo ya dunia, kitaingia. Kwa hiyo matokeo ya mtoto yanategemeana na kile kitu ambacho anasikilizishwa, anafundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. I remember siku moja tulikuwa tuko na praise team hapa tunaimba, si praise team nakumbuka tulikuwa tumekaa kwa usiku tunaimba, mtoto mmoja pikipiki kama imepita na muziki ya kidunia, naye akaitikia kwa sauti. Basi praise team akawa amecheka. Lakini kilichotokea ni kwamba yule mtoto alichozoea kukisikia ni wimbo ule wa Ami. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Alichozoea kukisikia ni hiyo ahadi. Ndicho alichozoea, alikuwa anasikia tu. Ndicho alichozoea kukisikia. Kwa kama angekuwa anasikia unaweza Bwana, angekuwa anasema unaweza Bwana. Amen. Kwa alisikia kile kitu kwa sababu kimo ndani mwake na kimemshawishi, maana amepewa nafasi ya kukisikiliza zaidi ya Mungu. Unaweza kusema kwamba okay, ni barabarani sawa, misikia inapita. No. Kuna watu fulani wako India na China wanaitwa Mabudha. Hao ni jamii fulani, dini pia ni dini ya Mabudha. Hao Mabudha wanajitahidi sana kuwalea watoto. Yaani wao wako tayari kujenga fence na kuwazuia watoto wao. Watoto wanakaa ndani, wanafundishwa, nasikia tu omitofo. Wapenda Mungu ashanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wanafundishwa muda wote, wanafundishwa watoto wale hawajui dhambi. Kwa nini hawajui dhambi? Kwa sababu misingi yao imezungushwa. Wanafundishwa kila itwapo leo. Kitakachofanya kwenda jehanamu wale ni kwa sababu hawamjui Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo ndio njia ya kweli na nini? Na uzima. Mtu hahesabiwi kwa sababu ya matendo ya sheria, si ndio? Kwamba ameshinda dhambi kwa sababu ya matendo ya nini? Ya sheria, ila kwa kazi ya nani? Ya Yesu Kristo msalabani. Kwa hiyo hao wenzetu Mabudha walifaulu eneo hilo. Kwa hiyo matokeo ya mtoto yanaanzia nyumbani. Andika, mtumishi wa Mungu, andika. Mama, kijana, wewe unapanga kuoa, andika ndugu yangu, usisikie poa. Binti, unapanga kuolewa, andika. Takusaidia hizi notes hizi. Hizi notes tuna mtihani utakuja mbeleni. Mtihani wa uzao, andika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza kabisa, malezi yanaanzia nyumbani. Kwenye issue ya malezi yanaanzia nyumbani, tutaangalia mambo mengi sana, lakini jambo la kwanza katika malezi yanaanzia nyumbani, una muda gani na watoto wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu sana wa kutoa muda. Hakuna zawadi kubwa sana ambayo unaweza kumpatia mtu kama zawadi ya muda. Sema muda. Sema muda. Pamoja kwamba unaweza ukafanya mahitaji yako yote kwa mtu, lakini kama utakuwa huna muda naye bado hujampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakuwa huna muda naye, sijaoa, lakini ngoja niigizie kitu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano walioolewa, unaweza kuwa unatoa mahitaji, unatoa fedha kwa ajili ya mke wako, lakini kama utakuwa huna muda na mke wako bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana kwa mtoto. Ni kweli unafanya kazi na uko busy, unaondoka, unafanya nini, lakini kama utakuwa hauna muda kwa mtoto, kuna hatari ya kupata mambo mapya kwa mtoto ambayo hukuwahi kuyategemea. Hujawahi kusikia mtu anasema kwamba hii tabia kwa mwanangu ameianza lini? Ameianza lini? Haujui, kwa sababu ulikuwa huna muda naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti kama ungekuwa una muda naye, ungejua ameianza lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali kuweka uangalizi kwa mtoto, ukubali kusikiliza mtoto anachokwambia, ukubali kusikiliza kesi za watoto. Kazi ya kiongozi ni kusikiliza kesi, ni kusolve migogoro, ni kuwasaidia watu. Kwa hiyo wewe unapokuwa mama wa familia au baba wa familia, ni kiongozi pia. Lazima ukubali kuwasikiliza ambao unawaongoza. Usipowasikiliza, yakitokea matokeo mabaya, usiulize ilikuwaje. Yametokea kwa sababu haukuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yote duniani mnayoona ni matokeo yanayosababishwa na kile ambacho kiongozi anakiachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya injili ambayo mnayaona duniani ni kazi ambayo Yesu Kristo alifanya miaka 2000 msalabani. Kwa kama Yesu angevuruga kule, haya matokeo ya injili na kupata waumini na matendo ya miujiza yasingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi jitihada yake juu ya watu ambao anaongoza ndiyo matokeo yatapatikana. Na hii tuseme kwamba kiongozi wa familia umefanikiwa, tunaangalia watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza kuniambia kwamba unamiliki gari, unaishi maisha mazuri na nyumba nzuri, alafu watoto wako ni wavuta bangi, wewe hujafanikiwa. Watoto wako ni wazinzi, wa tabia mbaya, hujafanikiwa. Nishakusemaga hivi, mafanikio makubwa sana ni kumsaidia mtu. Mafanikio makubwa sana ni kumsaidia mtu wa karibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wanadamu waseme umefanikiwa, Lazima akubali kumsaidia mtu wa mwenzake, kwa sababu ukifanikiwa peke yako hakuna maana ya mafanikio. Imagine uko kwenye kijiji, wewe ndio tajiri, umejifungia na mageti, ipo siku hata kama ukipata msiba,
Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa. Nawe Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako. Nani huyu? Alikuwa ni Daudi, anampa mtoto wake nani? Sulemani wosia, anakaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana mama, una binti, una watoto. Hapa tuna watoto wa CWI ambao wako form 1, form 2, wengine form 3, lakini pia kuna wengine wako darasa la 7. Wale ni watu tayari ambao kuna baadhi ya ukweli wanaujua. Wewe una muda gani wa kwanza kukaa nao, wa kuzungumza nao? Wazazi wetu wa zamani walikuwa na tabia ya kukaa na watoto, wanaambia mwanangu, dunia iko hivi, iko hivi, iko hivi, usipofanya hivi itakuwa hivi. Fulani amefanya kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani, ameharibikiwa kwa sababu hii hapa. Sasa wewe uchaguzi ni wako, lakini mimi nakwambia mambo haya yaache.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tabia ya Mungu, tabia ya mzazi ni kama tabia ya Mungu. Mungu kazi yake ni kutoa uchaguzi. Biblia inasema kwamba nimekuwekea uzima na mauti mbele yako, chagua. Lakini mimi nakushauri chagua nini? Uzima. Yaani ameshakuelimisha, chagua. Mwanangu, iko 1 2 3, ukifanya hivi ukafanya. Mwambie kabisa ukweli. Ukifanya hivi ukafanya hivi utafanya hivi, ukifanya hivi ukafanya hivi. Sasa chagua. Ila mimi nakushauri chagua uzima. Mimi nakushauri usifanye hivi. Ndio mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi kama umebarikiwa na pointi hiyo. Haleluya. Mithali sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Baada ya Daudi kumpa mwanaye Sulemani, my God. Baada ya Daudi kumpa mwanaye wosia Sulemani, Sulemani naye, Mithali sura ya 4, soma mstari wa ngapi? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 4, sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi, mwanangu. Aya, nani huyu? Sulemani. Yaani Sulemani kaambiwa na baba yake hivyo hivyo, mwanangu. Na yeye sasa baada ya kuanza kuwafundisha watoto wake anaanza kuambia kile kitu ambacho aliambiwa na baba yake. Ndio generation to generation tunalisisha baraka kwa baraka, malezi mazuri kwa malezi mazuri, tunalisisha kile kitu ambacho mzazi wako mama yako alikwambia akakuonya. Kwa nini wewe umwambie binti yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe umwambii mtoto wako? Akasema, mwanangu, yasikilize mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Msiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana wa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. My God. Naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akaniambia baba yangu mimi, akaniambia baba, uyahifadhi maneno haya. Wewe ulishakamwambia mtoto wako hivyo? Haleluya. Wengine mnakuwa, wengine mna watoto wadogo wadogo hapo. Umeshawahi kuchukua muda huo wa kumwambia binti yako namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wajibu wa mzazi kumfundisha mtoto. Tengeneza ratiba za nyumbani. Jenga ratiba za ibada nyumbani. Ibada njema huwa inaanzia wapi? Nyumbani. Sio mbaya kuomba na watoto. Watoto ili waweze kuomba huwa lazima mzazi aanze kuomba nao. Matokeo ya kuomba kwa mtoto kunapatikana kwa mzazi na mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba pamoja na mtoto. Kama huna muda kuomba pamoja na watoto, maana yake ni kwamba ufahamu wake utakamatwa, atakuwa na kitu kingine. Ili uweze kujua uwezo wa mtoto wako, mpe nafasi na yeye hata nyumbani aweze kuwasikilizisha neno la Mungu. Wangapi ambao wana tabia za ibada nyumbani? Huyu mwaminifu, nyosha mkono tu nyumbani. Nyosha mkono wako juu. Wangapi ambao wana tabia za ibada pamoja na watoto nyumbani? 1, 2, 3, 4, 5. Watu watano. Kanisa nzima hili hapa. Kwa watu watano ni kama vile ndo watano ndo wamezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunatamani tu tuna matokeo mazuri ya watoto. Kuandaa semina hii kwa ufupi, hii semina tumeomba tuzungumze na wazazi ili kusudi kukuwezesha na kuonesha umuhimu juu ya malezi ya watoto. Tunayo mambo mengi sana ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, lakini kama tusipojenga misingi ya watoto itakuwa ni kazi bure. Kwa sababu utapata baraka, utafanikiwa, lakini hutakuwa serious kwa habari ya uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Haleluya. Kwa hiyo lazima ukubali kuanzisha ibada nyumbani na kuwa unazungumza na watoto na kuwa ukiwafundisha. Haleluya, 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 haleluya. Unapokuwa unafundisha watoto, unaandaa mume, unaandaa mume wa mtu, unaandaa mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume halisi huaga anafundishwa nyumbani, na mke halisi huaga kwanza anafundishwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua kitchen party? Kitchen party huaga wamama wanakaa na binti zao wanawafundisha. Lakini nakwambia kitu kimoja, kitchen party sio shule. Kitchen party ukikaa, ukiona wamama wamekaa na wewe kwenye kitchen party, wanakukumbusha yale ambayo ulifundishwa na mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakukumbusha kwamba mwanangu, wewe walikufundisha hivi, usifanye hivi kwa mume wako, hivi na hivi, ndio unaanza sasa kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio fundisho jipya kwa ajili ya kumsaidia mtoto kwenye ndoa, kwa sababu ukisema ni fundisho jipya tutakuletea takwimu ya ndoa ambazo zinasumbua, ambazo ziliingia kwenye kitchen party hapo awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzi hivi kama dhihaka, lakini inatakiwa nizungumze kitu hiki hapa kwa ajili ya kuonesha umuhimu kwa wazazi kuandaa watoto ambao wanakwenda kuoa na kuolewa. Kwa matokeo ya kumpata mwenza mwema, sio issue ya kitchen party. Jana mmoja akaniambia kwamba of course ninaweza nikafundisha kwenye kitchen party. Kitchen party is not a school. Kitchen party sio school, sio shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa una vitabia vibaya, maanake kile kile kwenye kitchen party watakuendea kukufundisha. Wanaweza kuwa wanakufundisha kwamba uwe na tabia nzuri kwa mume wako, lakini akili yako unasikiliza ukamtese mume wako, ukamsumbue. Yaani unasikiliza kinyume kinyume tu, kwa sababu mwanzoni wewe ulikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu ambacho kinatokea ni matokeo. Ng'ombe anenepaji siku ya mnada, ndugu zangu. Haijawahi kutokea. Umlishe mbuzi siku kesho hata kumuuza, hanenepi. Anaanza kunenepa siku za mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukubaliane kabisa kwamba tusidanganyane. Haleluya. Tusije tukadanganyana, mambo yakawa ni mengi huko mbeleni, ukaenda kusumbuka ukasema kwamba sikusikia mafundisho. Haleluya. Lazima mueleze ukweli kijana wako. Mwambie ukweli kwa habari ya mafundisho. Mithali sura 22 na mstari wa 6. Sitasoma, nitakusomea kitabu kwa mdomo. Biblia inasema Mithali sura 22 na mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata atakapokuwa hata iacha hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile utakapokuwa unamlea mtoto ndio matokeo ya vile atakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio pale kwenye mafundisho ya dakika 2 ndio anaweza kumbadilisha mtu. Mkristo halisi, mtu ambaye anaweza kutumika kwa nguvu za Mungu. Ukiona mtu anatumika kwa nguvu za Mungu, mchungaji wetu anatumika kwa nguvu za Mungu, haikuwa issue ya siku moja, ilikuwa ni issue ambayo ilichukua maandalizi. Akafundishwa na babake mchungaji, akafundishwa, akafundishwa, na baadaye na yeye akazipata nguvu za Bwana, na mpaka sasa tunanufaika kupitia yeye. Piga makofi kwa ajili yake tafadhali. Unataka kumwandaa mtu gani? Unataka kumwandaa mtu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Vile unavyotaka mtoto wako awe, anaweza akawa. I assure you, atakuwa vile ambavyo wewe unafanya nini? Unavyotaka. Kama una mtoto mdogo ambao ni makamu madogo haya ambao unalelewa, imba, msemeshe. Mtoto ni roho kabla hajazaliwa. Mtoto anasikia. Kusikia hakuzuiliwi na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama masikio yake ni mazima, sema na yeye. Mwimbie nyimbo za Bwana. Baba Mira yuko wapi? Baba Mira, unasema na mtoto wako, unamwimbia, wewe si mwimbaji? Unamwimbia pale kitandani, unaweza Bwana, unaweza. Unamwimbia mtoto wako, unasema mwanangu wewe utakuwa rais, mwanangu wewe nakupenda. The more unavyosema katika ulimwengu wa mwili inaonekana kama vile ni kama ni mjinga, wewe ni kama mjinga mjinga pale mbona unazungumza unajisema. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu unakiumba. Maneno ni roho. Biblia inasema kwamba Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. So na wewe unaweza kusema jambo lolote kwa mtoto ikawa upo. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mafundisho ni kwa watoto ambao wamekuwa, hata kwa hawa wadogo wadogo.
Kile kitu ambacho anakisikia ndicho kitakachokuwa matokeo baadaye kitakachoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 10 na mstari wa 16, Biblia inasema wakamletea watoto akawakumbatia, akawawekea mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni mahusiano gani ambayo alimfanya mtoto Yesu alifanya, aliona umuhimu wa kumkumbatia kama ishara kumuonesha upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumkumbatia mtoto, kusema naye ni ishara kwamba uko pamoja na yeye. Jamani, hamwangaliaji, hamuonagi hata wengine ambao yaani unakuta mtoto akija baba, wana yaani kila kitu kwa macho ya kawaida kama cha kawaida, lakini kile kitu kinatengeneza taswira nzuri na mzazi anakuwa na mahusiano mazuri kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yes. Tunaelewana jamani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chapa makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Palipo na uzembe kwa mtoto unaweza kumchapa, sawa? Biblia. Lakini angalia mtoto wako. Kuna watoto ambao jamani wengine yani wamedeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto kama amedeka lazima ukubali kumchapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuwa unaposhindwa kumchapa ndio yale matokeo ambayo tunapata madada fulani ambao wana tabia ya kuweka mikucha fulani mirefu mirefu tu, yani hawaeleweki, yani wako kama mayai fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu jinsi walivyokuwa hawaeleweki. Na baadaye unajua kufua nguo? Sijui kufua, unatumiaga mashine. Kuna changamoto hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu hapa alikuwa amedeka. Bwana Yesu, ila kina sisi hapa ambao tulikuwa tunaiba mboga hapo awali tukachapwa, tulielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anaiba mboga umchapi. Sisi tumechapwa, tunaiba mboga tunachapwa. Kutoka kwenye kuiba mboga mpaka kwenye utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mtoto kuna matukio ambayo alipitia hapo awali. Na nyinyi ni watu wazima, wengine walikuwa na tabia chafu chafu, mimi nilikuwa na tabia kuiba mboga jamani. Kwa hiyo of course sisi kwenye familia yetu tumezaliwa watoto wa kiume tu wengi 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 sana. Kwa hiyo tulikuwa tunamsumbua mama sana. Yaani wakati mwingine alikuwa anaiba mboga anapita, lakini tunajitahidi kuzitafuta zinapatikana. Tulikuwa tunanusa kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazipata zile mboga. Kwa hiyo lakini tumechapwa, hatima yake tupo kwenye utumishi wa Mungu kama hivi. Sasa kama tusingechapwa wakati mwingine nisingesimama leo, ningekuwa kwenye wizi. Inauma kweli. Lakini bahati nzuri nipo kwenye utumishi wa Mungu. Piga makofi kwa ajili ya Yesu, haleluya. Kwa hiyo angalia mtoto kama ni jojo, usimdekeze mtoto. Hata kama wewe maisha yako ni maisha plus, unajua maisha bana tofautiana. Wengine maisha yao ni mazuri, kuna ma TV manini, vitu vizuri, si nini, gari gari. Sawa, hayo ni maisha mazuri, lakini usipokuwa na attention kwa mtoto huyo utampoteza. Kwa sababu wewe yamkini umekuwa tajiri, lakini hapo awali ulikuwa maskini, umelelewa na mama yako alikuchapa watoto na kushtaki shuleni. Mimi kipindi niko shuleni kuna wazazi ambao mwalimu alikuwa akimchapa tu mtoto wake, anakuja, nani kama mchapie mtoto wangu? Ukimuua huyu mchawi wewe, unajua uchungu hospitalini. Hey, tunafika kokote. Uchungu wa hospitalini si uchungu wa nini? Sasa kama wewe unataka chapo, si umfundishe wewe. Kama wewe unajiona akili, si umfundishe wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ameaminiwa na serikali akamfundisha mtoto wako. Mchungaji ametuamini hapa, ametupa tufundishe mtoto wako. Wewe kama una akili, unamfundisha mtoto wako ndugu yangu. Unaona una maarifa, kaa umpe training. Utamfundisha lakini pia umlete hapa afundishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana kukubali kumfundisha mtoto, maana usipofanya hivyo unaweza ukahatarisha mambo makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tumalize haraka haraka. Jambo la pili, jifunze kuja na mtoto wako kanisani au mruhusu mtoto wako aje ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja na mtoto ibadani ina mantiki nzuri sana. Kwanza inaongeza upendo wa kifamilia. Zamani sisi kijijini unakuta baba, mama, watoto wamevaa sare wanaenda kanisani. Sisi kwa tabia si bado kapo huko sikaonagi. Tunavaa sare, unaangalia unakuta baba amevaa shati, mama hivyo sare wote. Lakini sasa hivi kila mtu nguo yake rangi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila kitu kinaleta upendo. Hata kama ukikaa na mke wako kwenye kiti kimoja amevaa sare, mchungaji hapati muda, yaani hapati gharama kubwa sana kusema mtu fulani yuko wapi. Akiona mtu fulani na sare yake, kampuni yake hii hapo yote imekaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza kumwangalia mama fulani.
Mnapiga kule, mke yuko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Inashangaza kabisa. Lakini kama mkikaa pamoja, hata kwenye picha, mpiga picha wakati mwingine anaweza akaona raha hata kupiga picha. Sasa unapiga picha na mke wa mtu, mambo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Of course tuna siri sana za wapiga picha. Yaani hata kuchukua hizi kamera hizi hapa. Hizi kamera hizi tunaangalia hata location za kupita. Yaani kama mtu haelekei, huwezi kupitisha kamera. Hiyo utaibisha. Utaibisha. Mwambie anajua, nilipewa hiyo elimu mpaka nikacheka mwenyewe. Sasa huwezi kupitisha kamera kwa jinsi umekaa tu ovyo ovyo tu alieleweki. Inatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu unakuta kina protocolity. Unaweza ukafanya vizuri na mambo yakawa mazuri zaidi. Unajua ukiwa umekaa vizuri ukiwa na mke wako, hata mtazamaji, mpenzi mtazamaji anayefuatilia kitu fulani, kipindi fulani, anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama notion hivi, safi sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mbali na hayo, zaidi na zaidi, mlee mtoto katika njia impasayo. Jifunze kwenda na mtoto kanisani. Kutoka sura ya 10 na mstari wa 9, Musa akasema kwamba tutakwenda pamoja na watoto wetu tukamtumikie Bwana. Wewe unamwachia mtoto nani? Unamwachia mtoto dada wa kazi, ndio mwalimu wa Sunday school. Mchukue dada wa kazi, njoo naye kanisani, waje na watoto wote. Ni raha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo kwenye ibada pamoja na mtoto. Tusitumie kitu nguvu kubwa sana. Haleluya. Mathayo sura ya 14 mstari wa amini 19:14. Mathayo 19:14. Biblia inasema 19:14. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbingu ni wa kwao. Jamani, wacheni watoto wadogo. Tukiwaambia njoo nao kwenye ibada, njoo nao. Tukisema warudi jioni, waruhusu warudi. Wachangamane na wenzao, hata kama ni kitoto kidogo ambacho bado hakijajua kuongea, kilete tu pale, ile ni roho inasikiliza. Wakati mwingine unaweza kuona pale tunafundisha, of course madarasa ya kulia wokovu huwa wanaona kuna kelele nyingi sana, lakini katika kelele zile kuna kitu kinaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm telling you, kuna kitu kinaingia pale. Of course. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mmoja alienda kumtembelea mshirika. Sikiza dakika moja tu. Mchungaji mmoja alienda kumtembelea mshirika. Na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ameenda akamkuta mshirika anaota moto. Alikuwa anaota moto. Mchungaji kafika anamsalimia, Bwana Yesu asifiwe, akakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa amekaa hakuongea jambo lolote. Ilipita kama dakika moja, kati ya mchungaji na mshirika hakuna mazungumzo. Mchungaji akaona banio pembeni. Mchungaji akachukua banio, akachukua mkaa kutoka kwenye moto, akaweka pembeni na ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mkaa uliotoka pembeni na ule moto uliendelea kuwaka, baadaye ule moto, ule mkaa ukazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akachukua tena banio, akachukua ule mkaa, akaweka ndani ya nini? Ya moto. Ghafla kama baada ya dakika moja tu ule mkaa ukakamata tena nini? Moto. Baadaye akainuka akaondoka. Unajua yule mshirika alipiga magoti akamkumbatia mchungaji analia. Nani ameelewa kisa hicho? Hamjaelewa. Iko hivi, mtu yeyote ambaye anajitenga kwenye kikundi lazima tu atapoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaa unawaka kwa sababu uko na mikaa mienzake. Ukichomolewa kutoka pembeni, uko peke yake, mkaa hauwaki, unazima. Na ili uwake lazima uchukuliwe tena uingie ndani ya nini? Ya kundi ya mkaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mshirika yoyote ambaye anakwepa ibada, my dear, kama unakwepa ibada, manake ipo hatari ya wewe kuzima kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuepusha mtoto kumleta ibadani, ipo hatari ya mtoto wako kuvamiwa na mapepo na nguvu za giza, atapoa, atajazwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo kanuni. Ukitaka kuwa wa moto, kaa na watu wa moto. Ukitaka kuwa na akili, kaa na watu wenye akili. Ukitaka kuwa na hekima, kaa na watu wenye hekima. Nionyeshe rafiki yako, nitakwambia wewe jinsi ulivyo. Kaa na watu wenye mizaa, utakuwa mwenye mizaa. Kaa na malaya, utakuwa malaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mshirika, unatakiwa uwe ndani ya nini? Ya ushirika, usitoke ndani ya nini? Ya ushirika. Ukitoka ndani ya ushirika utazima. Haleluya. Ni ajabu sana mtu hata kuja Jumapili unajivuta. Hey, yeah. Na unasema umekuwa kiroho. Hujakuwa kiroho. Unaendelea kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti kati ya kukua kiroho na kuendelea kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utazima kwa sababu hata Jumapili hauji. Tumesema labda uko busy, uko mbali sana. Unapofanyia kazi siku ya Ijumaa hauji. Lakini hata siku ya Jumapili kuna hatari kubwa ya kuzima kiroho. Na wakati mwingine kuja Jumapili, sometimes hapa nahubiri baba, kuna wengine wanasikia muda umeenda, muda umeenda bana, hapo ndo wale wale tu wale wasubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambia kitu kimoja. Usikubali kukaa nyumbani bila kuja ibadani. Na usikubali kumwacha mtoto wako nyuma alafu ukaja ibadani. Mtoto ili asizime kiroho, mlete ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuwa umeacha, madhara yake ndiyo yatakayotokea sasa, mambo yanakuwa ni mengi. Samueli, mtoto Samueli alisikia sauti akiwa yuko madhabahuni pa Bwana. Alikuwa amelelewa na kuhani Eli, na ndio maana ikamfanya asikie sauti Samueli. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, Samueli uwezekano wa kusikia sauti ni kwa sababu Hana alimtoa mtoto wake kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo Samueli asingeweza kusikia sauti ya Bwana kama angekuwa ni mtoto ambaye hahudhurii ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya kusikia sauti yanategemeana na vile ambavyo mtu anaushirika na nani? Na Mungu. Na ndio maana nilikuwa najiulizaga binafsi tu, sisi vijana ambao tunakaribia kuoa na kuolewa, Mungu atusaidie kwa kweli. Mungu atusaidie. Dennis, Mungu atusaidie. Wakati nimekaa peke yangu nikajiulizaga maswali. Hivi walioolewa wote na kuoa hawakuomba Mungu awape mwenza wema? Eti walioolewa na kuolewa, waliooa na kuolewa hawakuomba wapate mke mwema atokee kwa Bwana? Tuliomba, si ndio? Waliomba, sijaomba bado. Waliomba, si ndio? Lakini si wote ambao waliomba, wote walioomba hatuni matokeo, wengine unakuta matokeo yanakuwa matokeo ni mabaya katika ndoa zao, si ndio? Waliomba lakini, si ndio? Changamoto ni nini sasa? Na mimi unakuta mtu anafunga siku 3 kavu, ananena kwa lugha kwa ajili ya kutafuta mwenza wa Bwana. Kila inatokea kwa Bwana. Unamuona katika maono. Kwa unaomba, lakini baadaye hatima yake yanakuja mavurugu mbeleni. Ina maana Bwana alikupa mke mwema au mke wa nyumbani? Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto inakuja hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni ufunuo wa Mungu ambao niliupata tu, sijaoa. Usije ukasema kwamba kwani yeye amepata mke mwema. Sijapata mke mwema bado, ila nilifunuliwa tu hivyo. Kama ulishindwa kuisikia sauti ya Mungu hapo awali ulipokuwa ukimtumikia Mungu, ulishindwa kusikia sauti ya Mungu ni mchungaji, sauti ya Mungu ni wazazi, sauti ya Mungu ni watu ambao wanakushauri wanakushinda, sauti ya Mungu ni watu wa karibu wanaokushauri wewe usifanye hivi. Kama ulishindwa kusikia sauti ya Mungu hapo awali, hata kama ukienda mbele za Bwana ukamwambia Mungu akupe mke au mume mwema, kuna uwezekano usisikie sauti ya Mungu. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo kusikia kwako sauti ya Mungu katika kutafuta jambo fulani inategemea na matokeo hapo awali. Wewe ulikuwa unasikia sauti ya Mungu kweli? Tulipokuambia hata habari za sadaka, habari za nini, habari za kuja kanisani, habari za mafundisho, ulisikia sauti? Kama kusikia sauti kweli huko mwanzoni, utaweza kusikia sauti huku jamani? Utasikia sauti ya hisia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikapata maswali mengi sana, nikagundua chanzo msingi ukiharibika huku pia utaharibu tu. Yaani upende usipende, uombe usiombe, kama msingi uliharibika hata huku utaharibika. Utashauriwa, huyo kaka muache, utaambia baba mimi nimependa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Umesikia sauti yako binafsi. Laiti kama ungekuwa umesikia sauti ya Mungu au ulisikia sauti za mchungaji, sauti ya nani? Utasema pamoja kwamba baba nimependa, lakini ngoja nijaribu kufikiria mara pili tena. Niombe tena, nimshirikishe Mungu swala hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo kusikia sauti ya Mungu. Huwezi ukasikia tu sauti ya Mungu wakati wa kuoa. Wakati huko mwanzo ulikuwa usikii sauti ya Mungu. Hicho kitu duniani hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya kumwandaa mke mwema, mume mwema kwa kuanzia utotoni. Tunaelewana jamani? Haleluya!
Lakini na mkubali kuwaruhusu watoto waje kanisani. Omba pamoja na watoto. Kuna mambo baadhi ambayo tunashindwa kuombea pale kwa sababu pale kuna dakika chache tu za kukaa na watoto. Na kuna baadhi tunakosa muda kukaa na watoto kwa sababu ili tupate muda itakiwa jioni. Waruhusu watoto waje jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua usijifanye unajua kulea sana ndugu yangu. Huwezi kulea mtoto bila kuwa na Mungu. Lazima Mungu ashiriki. Haleluya. Lakini jambo la mwisho kabisa, andika tumalize. Jambo la mwisho ni Mungu na shetani wanajua thamani ya mtoto. Mungu na shetani wanajua thamani ya mtoto. Haleluya. Kutoka sura ile ya 10 na mstari wa 11. Kutoka sura ya 10 na mstari wa 11, Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, itikieni basi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia ni mtoto. Nataka mnitie moyo. Mimi ni mtoto, usiponitia moyo najisikia vibaya. Kutoka sura ya 10 na mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru. No, nimekosea. Kutoka, nimesema off book. Kutoka sura ya 10 na mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Farao alipoambiwa kwamba twende pamoja na watoto tukamtumikie Bwana, Farao akasema, hebu waacheni watoto wadogo, waacheni wana wenu, nendeni ninyi watu wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Demons, nguvu za giza zinajua thamani ya mtoto. Siku hizi maelimu mengi ya ushoga, nasema kwa sababu nisiposema watu hawaelewagi sana. Watu mnashinda mitandaoni, mnajua kinachoendelea. Sio mbaya kukifundisha. Maelimu mengi ya ushoga, ya ulawiti na kadhalika huwaga yanakimbiliwa sana kwenye shule za watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Wakitaka kujenga kizazi cha mashoga lazima waanze na msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anajua thamani ya watoto, anajua kwenye watoto ndipo tunaweza tukapandikiza generation, kizazi fulani cha upumbavu, kizazi fulani ambacho kitamkera nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wanajitahidi sana kuleta majanga manini, wanapitia kwa watoto. Mara watoto wamefanyiwa hivi, mara watoto wamefanyiwa hivi. Wakati mwingine hata vita vya kiroho, watoto wamepata ajali, wameanguka chini. Ni kwa sababu anajua thamani ya mtoto. Akiangalia kesho yake anaona hatima ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Herode alipoona kina majusi wa mashariki wanaenda kumsujudia mtoto Yesu, aliwaambia hivi, nendeni mkamwangalie, mkishatoka mje kuniambia, na mimi mje mniambie mahali aliko, na mimi niende kufanya nini? Kumsujudia. Biblia inasema hivi, lakini hakusema kumsujudia mtoto. Hakuwa na nia kumsujudia mtoto, isipokuwa alitaka amuue nani? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lengo la Herode ilikuwa ni kuua mtoto, kwa sababu alitambua Yesu alichokibeba. Kwa shetani pia na yeye ni roho kama roho zingine, anaweza kutambua mtoto wako amebeba kitu gani. Kwa akatengeneza kitu cha kuweza kumaliza mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanajua watoto, wanajua utakavyomfundisha ataenda hivyo hivyo. Kwa kama akikuzwa anafundisha namna ya kitu fulani, ataenda hivyo hivyo mpaka anakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema kwamba nendeni, baadaye mje mniambie na mimi nikamsujudie. Ukweli ni kwamba Mungu anathamini watoto na shetani anataka watoto. Kitabu cha Mathayo, ushaandika kitabu cha Mathayo sura 14, sura 19 na mstari wa 14, anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu anajua thamani ya watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua thamani ya watoto wadogo. Hawa watoto wadogo wana faida kubwa sana akiwapata. Lakini pia kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14, Mungu mwenyewe anasema kwamba maana malaika ni roho watumikao na wanadamu. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia kwamba namna gani ambavyo anaweza mtu akiwaruhusu watoto wakaja kanisani, Wapo malaika ambao wanawahudumia watoto hata kama ni kitoto kidogo. Wapo malaika ambao kazi yao ni kuhudumia wanadamu, ni roho ambazo zinahudumia wanadamu. Kwa hiyo Mungu anathamini watoto na shetani anathamini watoto. Sasa changamoto ni kwamba ili tupate matokeo ya mtoto sahihi, lazima mtoto akue katika misingi ambayo ni sahihi. Mtoto anaangaliwa na Mungu, anaangaliwa na shetani, anaangaliwa na jamii, anaangaliwa na mzazi. Lakini jamii na mzazi inategemeana. Matokeo ya mtoto watakayopata, aidha huyo mtoto amekulia upande wa Mungu. Kama wataka matokeo mazuri, huyo mtoto lazima akulie kwenye upande wa nini? Wa Mungu. Ndipo jamii na mzazi watapata faida ya mtoto. Lakini mtoto kama atakulia kwenye nguvu za giza, maana yake hata jamii na mzazi watakuwa wamekula hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamii, wazazi wote wanawaangalia watoto. Haleluya. Kwa hiyo lazima tukubali kuwaleta watoto nyumbani kwa Bwana. Watoto wana shida na nguvu za giza. Tulienda kwenye makambi huko, tumeshuhudia watoto wengi nguvu za giza zinawaangusha, kesi nyingi za watoto. Lakini namna gani tunaweza tukazishughulikia? Cha kwanza kabisa, lazima ukubali kuwaleta watoto waweze kufundishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa vizuri kifedha, umefanikiwa na unamtumikia Mungu, lakini huwezi amini Mungu, amini shetani akakupiga kwenye eneo la watoto. Haujawahi kuona wazazi ambao wamefanikiwa vizuri, lakini kwenye eneo la watoto wamepigwa. Unakuta ni waziri, lakini mtoto wake wa kwanza failure, bangi. Mtoto wake wa pili aliharibikiwa hivi, mtoto wake wa tatu aliharibikiwa hivi. Hii ni kwa sababu ni waziri, lakini alisahau kuweka misingi pia kwa ajili ya kuwakuza nini? Watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo wewe lazima ukubali kumkuza mtoto. Nini cha kufanya sasa? Lazima ukubali kumleta mtoto wako umkabidhi mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumkabidhi mchungaji maana yake ni kumtoa mtoto mbele za Bwana. Mkabidhi mtoto wako kwa walimu, kwa sababu pia sisi pia walimu wanamwakilisha mchungaji, wanawakilisha madhabahu, si ndio? Kuna wazazi wengi tu ambao wanafanya vizuri, wanakuja na watoto wadogo wadogo, wanatukabidhi walimu pale, tunawafundisha. Ningetamani wewe na wewe pia uwe miongoni mwao ambao utakuwa unakuja asubuhi na mtoto unamkabidhi mzazi, kwa sababu kuna vita kubwa sana ya mtoto. Kuna vita kubwa sana ya mtoto. Mtoto anatafutwa kila itwapo leo. Mtoto analia. Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 na mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombolezo sura ya 4 na mstari wa 4. Biblia inasema, ulimi wa mtoto anyonyaye wagandamana na kaa lake kwa kiu. Watoto wachanga waomba chakula, wala hakuna hata mmoja awamegeaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto ni kama vile wamesahaulika katika jamii. Watoto ni kama vile wamesahaulika katika jamii. Watoto wana njaa, wanatamani wafundishwe neno la Mungu, wanatamani wazazi wao wakae, wazazi wao wafundishwe, lakini wazazi hawasemi kwa ajili ya watoto. Hawaangalii watoto. Watoto wana njaa, wanatamani mzazi uweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Watoto wako wanafundishwa na nani? Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 54:13. Biblia inasema kwamba na watoto wako watafundishwa na Bwana. Isaya 54:13. Na watoto wako watafundishwa na Bwana. Sasa mimi nataka niulize mzazi ulioko hapa. Wewe ambaye uletaji mtoto kanisani, wewe mtoto wako anafundishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wako huwa anafundishwa na nani? Biblia inasema na watoto wako watafundishwa na Bwana. Wewe mtoto wako anafundishwa na nani? Kuna katoto kamoja kanakaa Kitonga, nataka nikafuatilie. Kale katoto kanakuja kenyewe, si kajifikaje hapa. Kenyewe unakaa hapa, mwenyeji wako nani? Sina mwenyeji, nimekuja mwenyewe. Nimekuja. Katoto, watoto wana njaa, wanatamani wafundishwe, lakini wazazi hawana caring ya kuweza kuwafuatilia watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wako wanafundishwa na nani? Panda maarifa kwa mtoto wako kuanzia leo ili kusudi tuone matokeo. Play the piano. Bwana Yesu asifiwe sana. Panda matokeo mazuri ya maarifa kwa mtoto ili tuanze kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo kuwahudumia watoto. Nadhani pia ni nafasi nzuri ambayo Mchungaji ataweza kuwekea mikono watoto. Natamani sana Mungu ajidhihirishe siku ya leo, awahudumie watoto. Lakini mbali na hayo, tunatamani Mungu aweze kuwasaidia watoto kwenye baadhi ya hatari ambazo zinapangwa au epushe kwazo. Lakini hata wewe natamani muda huu usimame, twende tukamwombe Mungu kwa ajili ya watoto. Ningetamani uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tuna mambo mengi sana ya kujifunza, lakini tutakuwa tunajifunza tu kwa vipengele vifupi vifupi, vifupi vifupi, lakini utakapokuwa unazidi kumwachilia mtoto wako akaja, tutakuwa tuna nafasi kubwa sana kukaa na mtoto na kuzungumza naye. Lakini kitu hiki tumekipanda kama shauku ndani mwako ili uweze kumfundisha mtoto. Yes, naomba tumwabudu Mungu kwa dakika moja, na baada ya hapo tutaenda mbele za Bwana kuomba kwa dakika 5 tu. Kwa dakika 5 tu au dakika 2 tumalize hapo, na mchungaji atawekea mikono watoto, atawaombea ili kusudi tuweze kwenda nyumbani. Najua tumechoka, lakini ndio hivyo. Wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na utukufu. Anayeweza kutengeneza watoto wako ni Bwana tu. Anayeweza kurekebisha watoto wako ni Bwana tu, wala hakuna mwingine ambaye anaweza kurekebisha watoto wako. Maombi yako ya dakika chache yanaweza kurekebisha mifumo ambayo ilikuwa imeharibika, mifumo ambayo ilikuwa imechoka kwa watoto. Mungu akatengeneza njia pasipo na njia kwa ajili ya watoto wako. Unaweza ukaenda mbele za Bwana kwa sauti yako ukimwambia Mungu, fanya jambo kwa ajili ya watoto wetu. Unaweza ukaenda mbele za Bwana. Nataka kila mtu aombe, kila mmoja aombe. Sihitaji nguvu kubwa sana kukusukuma uombe, lakini omba. Kama una mtoto hauna mtoto, ningetamani uombe. Wewe ambaye una mtoto, inaweza ikawa ni nafasi nzuri ya Mungu kukupatia mtoto kwa maombi ambayo utakayokuwa unaomba muda huu. Nenda mbele za Bwana kwa maombi. Paza sauti yako kwa dakika chache. Mwambie Bwana, badilisha mifumo mibaya ambayo adui ameipanga juu ya watoto wetu. Badilisha mifumo mibaya ambayo shetani ameipanga juu ya watoto wetu. Biblia inasema ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, juu ya watoto wetu haitafanikiwa, lakini silaha zinaweza zisifanikiwe kwa sababu umemwambia Bwana. Mwambie Bwana, simama na watoto wetu katika nyakati hizi za mwisho, nyakati ambazo ni ngumu, nyakati ambazo adui ameandaa mipango mbalimbali ya kuharibu watoto. Mungu peke yake ndiye anaweza akawaepusha watoto kutoka kwenye balaa. Mwambie Jehova, mwambie Jehova. Na wakati watoto mtakuwa mnasogea mbele hapa, watoto sogeni mbele, watoto wote sogea mbele hapa. Watoto wote ambao kwa nje waje ndani.
Basi tuweke mikono kwa watoto wetu hao, na kama mama ni mjamzito, mlete mtoto wako pia aliyeko tumboni humu, maana ni mtoto pia. Wewe ni mjamzito na miezi 2 na miezi mmoja, mtoto alishaingia ndani. Mlete mtoto.
Mbele unaweza ukaenda ukaficha, unasema mimba ya mwezi mmoja, sitaki watu wajue, lakini itajulikana tu. Mlete mtoto aliko tumboni. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho iwezayo kumfuatilia mtoto huyu kwa jina la Yesu naiapisha na mfunika mtoto huyu kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Kwa damu ya Yesu Kristo namfunika mtoto huyu awe salama. Roho zote zinazofuatilia naziapisha kwa jina la Yesu Kristo. Enyi roho mnaofuatilia mtoto huyu, naziapisha na mfunika mtoto huyu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Roho zote zinazokufuatilia ziwe mbali nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho zinazokufuatilia na kutenga nazo katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikufunike kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe salama wakati wote, zikae mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo, roho zote ziwe mbali nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo nafunika Esther kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, amen. Katika jina la Yesu Kristo ninapisha roho zote zinazokufuatilia ziwe mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo. Zote zinazokufuatilia ziwe mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu naachia damu ya Yesu Kristo ikutakase na kukulinda kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu navunja kazi zote za shetani kwa jina la Yesu, roho zote ziwe mbali nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu ninapisha nguvu zote za giza zikuachie na uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu napisha nguvu zote za giza zikuachie, ulindwe na damu ya Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo napisha nguvu zote za giza ziwe mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo navunja roho zote za mashetani na kutenga na hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu navunja kazi zote za shetani zishindwe, damu ya Yesu Kristo ikufunike kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo, uwe salama, roho zote zinazokufuatilia zikuachie kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu uwekwe huru mbali na magonjwa yote na roho zote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo ninaapisha roho zote zinazokufuatilia zikuachie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo ninaachia damu ya Yesu Kristo ikufunike, roho zote chafu zinazokufuatilia zikae mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo navunja roho zote zinazokufuatilia, laana zote ziwe mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu za giza, roho chafu zinazokufuatilia kwa jina la Yesu Kristo naziapisha zikuachie na uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu uwekwe huru na nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo namtenga mtoto huyu na roho zote za giza kwa jina la Yesu Kristo, amen. Namfunika mtoto huyu kwa damu ya Yesu Kristo, awe salama katika jina la Yesu Kristo, amen. Namfunika mtoto huyu awe salama katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu naachia damu ya Yesu Kristo ikufunike katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zote za giza, mamlaka ya giza, mamlaka ya giza zikuachie katika jina la Yesu Kristo, amen. Mamlaka ya giza zikuachie Weko huru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo, mamlaka zote za giza, roho chafu zikuachie na uweko huru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, weko huru, kila roho zinazokufuatilia ziwe mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapisha roho zote za mashetani, roho zote za mashetani naziapisha zikuachie, weko huru na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo ninapisha nguvu zote za giza, roho zote ziwezazo kumfuatia mtoto huyu ziwe mbali naye kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, navunja nguvu zote za giza, mashetani unamvizia mtoto aliyeko katika tumbo hili, ninawaapisha mwachie, na mtoto huyu namfunika kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo namfunika mtoto aliyeko tumboni mwako, kila roho ya mauti inayomfuatilia ribabosh ribabosh ribabosh, mamlaka ya giza, wewe roho ulikuwa umemfunga tumbo asizae, unamvizia mtoto huyu, unamvizia mtoto huyu, ninakuapisha mamlaka ya giza, achia kiumbe hicho, achia huyo mtoto, mwache wewe nyoka, wewe nyoka uliyevizia mayai yake, wewe nyoka, nakuapisha mwachie mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nimembariki na analindwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namfunika mtoto huyu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila roho zote, magonjwa, maradhi ya mara kwa mara ninayaapisha kwa jina la Yesu Kristo, mwachie afya na uzima tele katika jina la Yesu, amen. Amen. Mpigie makofi Yesu. Basi muda wetu ukiwa umeenda, mwenyekiti, naomba uwe kwa maneno machache, muda umekwenda, watu wamechoka, maneno yakiwa mengi sana watu watashindwa kusikia. Ongea kwa ufupi ili watu wapate kuelewa haraka sana. Karibu sana, makofi kwa ajili ya mwenyekiti wa idara ya watoto. Karibu sana